Kwingineko, aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria sasa anasema kuwa naibu wa rais Rigathi Gachagua ndiye chanzo cha masaibu yake katika tume ya maadili na ufisadi EACC. Wa Iria anadai Gachagua anamhangaisha kwa kuwa ndiye tishio lake kama kinara wa kisiasa wa eneo la Mlima Kenya. Ibrahim Karanja anaarifu zaidi.
Baada ya EACC kupata idhini ya mahakama kufunga kwa muda mali ya mke wa aliyekuwa gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria, kiongozi huyo wa chama cha Usawa amewaka moto. Wa Iria alionekana kumnyoshea kidole cha lawama naibu wa rais.
Mimi ni kijana wa Mukurwe wa Nyagathanga, mahali baba na mama wa Kikuyu walizikwa. Mimi nimetoka hapo. Kwa hivyo hii kujiita Mau Mau, utakutana na jamaa mwingine ambaye anatoka kwa kaburi. Wewe unajiita Mau Mau.
Wa Iria anasema kuwa ubabe wa kisiasa mlimani, haswa kuhusu atakayekuwa kinara wa eneo hilo, ndicho chanzo cha yanayomkumba. Aidha, anadai baadhi ya viongozi wa kisiasa wamehusishwa kwenye njama hiyo ya kumpiga breki.
Ile mambo ya zamani ambao walikuwa wanalia wanafanywa, na hasa wale ambao walilia sana ndio wanaongoza kufanya hiyo mambo. Ati ututishe hapa, mnapiga simu EACC ili ati mniondoe kwenye equation ya Central Kenya. Now I want to give them a warning. Wajaribu hivi. Na nimekwambia, nimewataja na wajua. Nyeri ni mmoja. Murang'a ni kama watatu. Kiambu sijui kabisa, lakini naona ni kama wawili. Laikipia naona hakuna. Nyandarua naona hakuna. Nakuru naona hakuna. Lakini kwa my neighbor shida inatoka hapo. Na mimi naongea ukweli.
Ameapa kuanzisha kampeni ya kujipigia debe mlimani katika harakati za kujaza pengo ambalo limekuwepo la kinara wa eneo. Naibu wa Rais Rigathi Gachagua amekuwa akiendeleza harakati za kuurithi uongozi wa Mlima Kenya kutoka kwa rais mstaafu Uhuru Kenyatta. Ibrahim Karanja, NTV.